Vipi wewe umeondoka duniani, umemaliza mwaka mzima, umeshindwa kutekeleza tuliyokubaliana, ina maana umevunja ahadi. Yule bwana aliwatazama wenzie akawaambia, ndugu zangu, mnanilaumu, mnayo haki ya kunilaumu, lakini wallahi mngejua yaliyonifika msingenilaumu, mngeniombea dua. Mimi nilikufa, lakini baada ya kufa, ndugu zangu, hamkuniacha, mliniosha, mkanivalisha sanda, mkaniswalia, kisha mkanishusha kaburini, mkanilaza kwenye mwanandani, mkachukua reli mkaniwekea juu, mkachukua ubao mkanifunika nao, mkachukua majani mkanijazia, kisha mkateremsha udongo mpaka juu ya kaburi. Baada ya dua mkatawanyika kurejea majumbani. Leo nataka niwaambie, hakuna siku iliyokuwa ngumu katika maisha yangu kama siku ile, kwa sababu mlivyoondoka tu nyuma nikaanza kuhojiwa. Wallahi na hapa sijapata kushuhudia mahojiano makali kama yale. Wale jamaa wanahoji kwa umakini wa hali ya juu, na unatakiwa wajibu kwa kauli ya hali ya juu. Ukijichanganya ukajibu tofauti, wana adhabu ambazo hapa duniani hakuna mfano wake. Tena hawana haraka. Swali moja linaweza likachukua hata mwezi mzima. Yaani wanakuhoji, nafikia mara wanakwambia muda umetuishia, tutarudi. Ukiziona sura zao wanaanzia pale walipoishia. Enyi ndugu zangu, mpaka jana jioni ndugu yenu ndio nimemalizia swali la mwisho. Baada ya kumaliza wakaniambia, leo umekamilisha mahojiano, hatutakusumbua. Tunaandika kwenye daftari yako, wewe ni katika watu wema, tunakuachia huru. Baada ya kuachiliwa huru, ndio nikaona nije kutekeleza yale tuliyokubaliana mbele ya Mtume Muhammad. Ningewezaje kuja kwenu hali nimedhibitiwa? Ningewezaje kuja kwenu hali niko chini ya ulinzi mkali? Baada ya majibu haya hakuna aliyoongeza swali, ilitosha kuonyesha akhera sio mchezo. Hawa ni maswahaba wa Mtume Muhammad, mwaka mzima wanaojiwa. Mimi na wewe tutaojiwa miaka mingapi?